Habari, kwa majina naitwa Nasir Mansur Juma na leo tutaongelea kuhusiana na sababu tano zinazopelekea uume kusinyaa na kuonekana kama mtoto mdogo. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kufungua channel hii, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, na usisahau kutufollow katika Instagram pamoja na TikTok account ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Zifuatazo ni sababu tano zinazopelekea uume kusinyaa na kuonekana kama mtoto mdogo. Sababu ya kwanza ni upigaji punyeto au kujichua kwa muda mrefu. Kwa kawaida, mwanaume anapofikia katika umri wa kubalehe huwa na matamanio makubwa ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Hali hii hupelekea wanaume wengi sana kujiingiza katika vitendo vya upigaji punyeto na mwishowe kuathiri mishipa na misuli inayopatikana katika uume na kupelekea uume kusinyaa na kuonekana kama mtoto mdogo. Sababu ya pili ni mvurugiko wa hormones. Hormones ni kemikali zinazocontrol miili yetu, na katika mwili wa mwanaume kuna hormones muhimu sana anayejulikana kwa jina la testosterone. Kazi ya hormones hawa ni kucontrol secondary sexual characteristic of male, yaani maendeleo ya ukuaji wa mwanaume pamoja na maendeleo ya viungo vya uzazi wa mwanaume. Kushindwa kuzalishwa vizuri kwa hormones hawa hupelekea kutokuwepo sawa kwa baadhi ya tabia za mwanaume kama vile usimamishwaji wa uume, uzalishwaji wa mbegu za mwanaume pamoja na tabia nyingine za mwanaume na kupelekea uume kusinyaa na kuonekana kama mtoto mdogo. Sababu ya pili ni maradhi sugu kama vile kisukari, presha, matatizo ya moyo, ngiri, tezi dume navyo pia hupelekea uume kusinyaa na kuonekana kama mtoto mdogo. Sababu ya nne ni kitambi au uzito uliozidi. Kitambi ni mkusanyiko wa mafuta ndani ya tumbo. Mafuta haya huweza kuleta athari katika viungo mbalimbali vilivyomo ndani ya mwili, kama vile huathiri utendaji kazi wa viungo kama vile ini, figo, lakini pia huathiri utendaji kazi wa endocrine gland. Hizi ni glendi muhimu sana ambazo zinahusika na uzalishwaji wa hormones, ikiwemo hormones wa kiume ambaye anajulikana kwa jina la testosterone. Kushindwa kuzalishwa uzuri kwa hormones hawa hupelekea kuathirika kwa baadhi ya tabia za mwanaume, ikiwepo kukosa hamu ya tendo la ndoa, kutokuwa na uwezo wa kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja, uume kusoma legelege au kutokuwa na uwezo wa kusimamisha kabisa, lakini pia hupelekea uume kusinyaa na kuonekana kama mtoto mdogo. Sababu ya tano ni mtindo mbovu wa maisha kama vile kutokufanya mazoezi, ulaji wa lishe zisizo bora, matumizi ya pombe na sigara, navyo pia hupelekea uume kusinyaa na kuonekana kama mtoto mdogo. Hivyo basi, tatizo hili husababishwa sana na mfumo mbovu wa maisha. Nimekuwa nikisaidia wanaume wengi sana kutatua changamoto hii ya uume kusinyaa na kuonekana kama mtoto mdogo, na ikiwa unasumbuliwa na changamoto hii, usisite kuwasiliana nami kwa nambari zipitazo katika skrini yako ili niweze kukusaidia. Karibuni sana, wote mnakaribishwa.